Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ebwana, ukweli ni mchungu, ukweli sometimes unauma, lakini huu ndio uhalisia ambao Fiston Kalala Mayele anautoa kwa klabu ya soka ya Young Africans. Anawakumbusha kwamba walichokifanya sio kibaya, lakini wakumbuke nafasi za watu katika mpira. Kumbuke bwana, Young Africans walifanya uamuzi wa kumuondoa Mohamed Doumbia na kumleta Allan Okello. Lengo ni kutafuta mpishi ambaye ataichezesha timu eneo la juu. Kumbuke kwamba Young Africans kuna vitu walikuwa tayari walishaviona kwa Mohamed Doumbia, lakini subira walikosa. Walitaka kwa wakati mmoja Mohamed Doumbia apige pass za yani assist, hapo hapo Mohamed Doumbia afunge. Yani hicho ndicho ambacho kiliwachanganya Young Africans na kusababisha wamwache Mohamed Doumbia, kwa sababu waliona baadhi ya mambo hayafanikishi hasa kwenye kufunga, wakamleta Allan Okello. Sasa ikumbukwe, wanasema ukweli ni mchungu, lakini ndio ambao unatibu. Yani ndo hivyo, kitu kichungu ndicho kinatibu na ndio ukweli uko hivyo. Kwa hiyo Young Africans mechi dhidi ya National Al Ahly hawajapoteza tu kwa bahati mbaya, bali pia imetokana na baadhi ya mabadiliko ambayo yamefanyika ndani ya uwanja kuanzia kwenye usajili, lakini pia ukiachana usajili, pia kuanzia kwenye lineup ambayo kocha ameitengeneza. Tumeshuhudia line up ambayo kocha ameitengeneza ya kibabe zaidi, ambapo tumeshuhudia Pacome Zouzoua nje, tumeshuhudia Allan Okello akiingia nafasi ya Pacome Zouzoua. Sio vibaya, lakini mechi za pressure, mechi ngumu na nzito kama hizo zinamhitaji mchezaji experienced, mchezaji mgumu kama Pacome Zouzoua ambaye angekuja kuitengeneza safu ya ushambuliaji Young Africans kuchangamka zaidi. Sasa ilihitajika mtu mmoja ambaye anaweza kupiga pasi za kuitenganisha mistari kadhaa ili kuifanya timu kuwa imara. Yes, Mohamed Doumbia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mahesabu makali, kichwa chake kina think sana. So Fiston Kalala Mayele anakiri kwa hilo kwamba yes, Al Ahly ili waweze kupoteana inahitajika mchezaji ambaye ni thinker, alafu pia ni mchezaji ambaye anafikiria zaidi kuliko kitu chochote. Ukisema ucheze na Al Ahly kwa kutumia nguvu, tayari watakuzidi au watakushinda. Ukisema ucheze na National Al Ahly kwa kutumia akili, unaweza ukampindua, kwa sababu National Al Ahly mara nyingi anatumia kichwa sana kuliko kutumia nguvu. Sasa ukisema uende kwa nguvu, wao nguvu za ziada wanazo, so watakachokifanya ni kutumia experience na uwezo. So Young Africans kimechomponza nadhani ni kukosa eneo la juu namba 10 ambaye angeweza kupiga pasi na kuifanya timu icheze kwenye rhythm au formation au mpambano mzuri. Jambo ambalo Young Africans walipaswa kulizingatia ni kwamba kumbuke ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, walimhitaji mtu kama Mohamed Doumbia. Doumbia bwana aliondoka, lakini bado watu walikuwa na imani naye. Hata mimi binafsi nilikuwa na imani na Mohamed Doumbia, kiwango chake, uwezo wake ulikuwa mzuri, angeweza kuwasaidia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini sijui alifeli wapi. Lakini kumbuka tu kwamba Young Africans bado wana nafasi ya kufuzu, lakini ukweli ni kwamba watafute ile namba 10 natural. Allan Okello sio namba 10 ambayo inaweza ikachezesha timu, bali ni winga ya kulia.